Mwalimu, ninahitaji leo ufunguke. Kuna watu wengi sana wanapata tabu sana kuhusiana na namna ya kupata mke au namna ya kupata mwenza wa maisha au mchumba. Sasa sijui leo unaweza ukafunguka ili watu waelewe.
Kwa hiyo sasa nasema ni vizuri ukatafuta namna zako wewe za kujua kuhusu huyo mtu, au ukatafuta mbinu namna za kumjua kupitia observation, kupitia maswali, kupitia checklist, kupitia kuna vitu lazima yani uvifanye ili upate kumjua mwenzako. Sasa katika herufi A kama ambavyo nimesema, A inasimama kwa neno age. Age maana yake ni umri. Pale ambapo unatafuta mwenza kuishi naye, unatafuta mke, unatafuta mume, unapotengeneza checklist, moja kati ya vitu vya muhimu sana vya kuzingatia ni umri. Na kwenye umri tunasema kuna umri ambao at least around umri huo unakuwa katika sehemu salama, nikiwa namaanisha kwamba kabla ya hapo tunasema hizo ni ndoa za mapema, na watu waliofanya utafiti waliopata kujua kwamba moja kati ya sababu kubwa sana ya talaka ni pamoja na ndoa za mapema. Sasa tunashauri kwamba au inashauriwa kwamba mtu usifunge ndoa ya mapema sana, lakini pia usifunge ndoa kwa kuchelewa au usitafute mwenza ukiwa umechelewa sana. Na kuna umri ambao watu walikuwa wanashauri, wanasema kuanzia miaka 26 mpaka miaka 35 huo ni umri mzuri, au unasema hiyo ni range nzuri ya umri, kwamba katika umri huo mtu akiolewa, mtu akioa bado yuko kwenye sehemu sahihi zaidi. Lakini kwa wanawake inaweza ikawa tofauti kidogo, ikashuka kidogo, lakini pia kwa wanaume kuzidi sio nzuri sana, lakini kupungua pia ni mbaya, kwa sababu tunasema katika umri huo at least mtu anakuwa matured, anakuwa anajua vitu vingi, anakuwa ana ule tuseme ile busara ya kufanya maamuzi, kama mnavyojua ambavyo ndoa inahitaji kufanya maamuzi mengi. Kwa hiyo tunasema kuna umri ambao ni sahihi zaidi kwa mtu kufunga ndoa. Haishauriwi iwe ni mapema zaidi au haishauriwi mtu kuchelewa au baada ya huo umri, kwa sababu kuna watu wanaoa wakiwa umri umeenda sana, ambao watu wao wanawatania wanasema mtu unanunua gazeti jioni, yaani unaoa tayari muda umeenda sana, kwa maana ya kwamba kuna vitu, muda mzuri wa kuenjoy maisha ni wakati watu bado mko vijana, ni wakati mtu una nguvu, wakati unaweza ukafanya mambo mengi, wakati unaweza ukaishi na mwenzako kama rafiki. Kwa hiyo kuna issue ya umri ni issue ya kuzingatia sana. Umri ni kitu cha kuzingatia, na hii imekaa vibaya sana kwa wanawake, kwa sababu wanawake mara nyingi wana limitation ya muda. Muda unavyozidi kwenda, wao ndio wanazidi kupoteza vitu vingi. Ukienda kibiolojia, hata kwenye masuala ya uzazi, umri unavyozidi kwenda, uwezo unazidi kupungua, mambo yanazidi kuwa mengi. Kwa hiyo ni muhimu sana unapoweka checklist uwe unajua umri wako wewe, kwamba mimi at least nikiingia kwenye haya mambo au nikiingia kwenye ndoa katika umri huu inakuwa sahihi zaidi, na mtu ambaye nitaingia naye tutofautiane umri gani. Kuna siku nitakuja kueleza ni umri gani mzuri wa kutofautiana na ni umri gani mzuri, umri gani ambao haufai mtu na mtu, kama mnaingia kwenye ndoa au kwenye committed relationship kutofautiana, kwa sababu umri unavyozidi tofauti inavyozidi kuwa kubwa sana ina madhara, ikiwa kubwa kidogo ina faida. Tutakuja kuongea siku moja, lakini ninachotaka tu kuambia ni kwamba unapotengeneza ile checklist, moja kati ya vitu ambavyo ni vya msingi sana vya kuzingatia ni pamoja na umri. Umri wako wewe unapoingia kwenye serious na committed relationship, na umri wa mtu unayeingia naye, umri wenu ukoje na mmetofautiana kwa kiwango gani, ni kitu cha muhimu sana cha kuzingatia. Ndio maana nikasema herufi ya kwanza ni herufi A. Herufi ya pili ni herufi B ambayo inasimama kama background. Sasa hapa kwenye background kuna vitu vingi sana vya kuangalia, kwa sababu watu mmekuwa sehemu tofauti, mmekutana ukubwani, kila mtu amekulia katika mazingira yake. Ni muhimu kujua huyu mtu ambaye naenda kuwa naye, yeye amekulia kwenye mazingira gani, ametoka kwenye mazingira gani, familia yake, ukoo wake ni watu wa aina gani, yeye utamaduni wao, mila zao, wanachokiamini, itikadi zikoje, kama ni dini, dini yao wanaamini nini. Je, nitakapokuwa naye mimi na yeye tutaendana? Hali zao za kimaisha, Hali yao ya maisha, hali yangu mimi, hali ya kiuchumi ya kwao na hali ya kiuchumi ya kwangu. Je, tukiamua kuwa pamoja tutaweza kwenda sawa? Kwa sababu wakati mwingine ikitokea kuna tofauti kubwa, huyu ametoka katika hali ya chini sana, huyu ametoka katika hali ya juu, au ametoka katika familia ambayo inaishi vizuri, inaishi kitajiri. Mtu mwingine anaweza kaona ananyanyasika kwa vitu vya kawaida. Unaweza ukamchukua mtu wako mkaenda, unajua ishu ya ndoa ni ishu ya kuunganisha ukoo na ukoo, mnaunganisha familia na familia. Unaweza ukamchukua mtu ukampeleka familia ya kwenu, kulingana na ninyi mnaishi kawaida, mmezoea, lakini yeye akaona mnamnyanyasa kutokana na zile tofauti. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia huyu mtu ambaye naenda naye kwenye mahusiano ya kudumu, huyu mtu ambaye naingia naye kwenye ndoa, je, maisha ya kwao na ya kwetu yakoje? Kesho tukiwa na familia, tukiwa na watoto, watoto wangu mimi ni ndugu zake yeye, ndugu zako ni ndugu zake, tuseme ndugu zake yeye na ndugu zangu mimi. Hawa watoto wakienda kwa wajomba inakuwaje? Wakienda kwa baba mdogo inakuwaje? Lazima tuangalie uwiano wa maisha au aina ya maisha ya kwao na aina maisha ya kwenu. Yaani uangalie maisha ya kwako wewe na ya kwao. Uangalie, je, maisha mnaweza mkaishi pamoja mkaendana? Kwa sababu tumesema hautafuti mtu ambaye ni perfect, ila unatafuta mtu ambaye mtaendana. Kwa hiyo issue ya background lazima uangalie hali ya maisha ya kwao, lazima uangalie dini, lazima uangalie kabila. Kuna vitu vingi vya kuangalia. Kwenye issue ya hali ya maisha ya kwao na ya kwenu, hapa ndio mara nyingi mtu anakwambia mimi nimekaa naye muda mrefu lakini hataki kunipeleka kwao. Na wewe pia ni vizuri kumpeleka huyo mpenzi wako au mchumba, mpeleke kwenu aone, ajiridhishe. Na wewe kama una date na mtu hakikisha anakupeleka kwao ukaone watu wa kwao walivyo, tabia zao au aina ya maisha anayoishi. Je, wewe ukiolewa utaweza kuyaishi? Lakini kwenye kipengele cha dini, kuna sisemi kwamba watu wabaguane kwa dini, lakini kuna mtu aliwahi kusema, alisema asili ya maji ni kawaida. Yaani maji ukiyagandisha yatakuwa ya baridi, lakini ili yaendelee kuwa ya baridi yanahitaji yapate, kama ni friji tuseme, friji iliwashwe moja kwa moja, na tunajua kwamba maji ukiyachemsha yanakuwa ya moto, ila kama unataka maji yaendelee kuwa ya moto, maana yake inabidi uchochee hizo kuni, au kama ni mkaa au kama ni jiko, siku zote liwe limewashwa na maji yatakuwa ya moto. Nini kinatokea? Ukizima jiko maji yanarudi kwenye hali yake ya kawaida. Ukizima friji barafu inarudi kwenye hali ya kawaida. Sasa kuliko kuchukua barafu au kuliko kuchukua maji ya moto ambayo itakulazimu kila siku uwe umewasha moto ndio endelee kuwa ya moto, basi ni bora kuchukua maji ya kawaida. Ndio maana watu wengi wanashauri kuliko kumbadilisha mtu dini, ni bora utafute mtu wa dini yako. Na unapotengeneza checklist, tafuta mtu ambaye utafanya naye ibada pamoja. Tafuta mtu ambaye yeye amekulia katika mazingira ambayo pia na wewe umekulia mazingira hayo. Ishu ya imani, ishu ya itikadi ni ishu ya muhimu sana. Tafuta mtu ambaye mtaabudu pamoja. Tafuta mtu ambaye historia yake ya ibada na ya kwako au dini ambazo mmekulia zinaendana, kwa sababu mtakapokuja kuchanganya mambo kuna vitu vingi mtakuwa mnashangana au hamwendi sawa. Kwa hiyo kwenye background, kwenye hiyo B kuna vitu vingi vya kuzingatia. Nikija kupata muda au wewe ukipata muda nitafute, mimi nitakuelekeza vizuri zaidi kitu gani cha kuzingatia. Lakini ukiacha hiyo, tunakwenda kwenye herufi C.